Nina imani uko salama kabisa mpenzi mtazamaji na ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Karibu katika kipindi kizuri Let's Praise and Worship Together. Na kwa siku hii ya leo tuko pamoja na waimbaji kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanajulikana kama The Advent Harmony Tanzania. Kabla hatujaanza basi tutaenda kuangalia fungu kutoka Zaburi 66 mstari wa kwanza na wa pili, nalo linasema: mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, jina lako likapate kutukuzwa. Tunakualika masaa hayo ukapate kuwa pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki mpaka tutakapohitimisha. Mbariki yule anayetutazama, lakini pia uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi. Naomba nikiamini kupitia mamlaka ya jina lako Yesu Kristo tuliye hai, amen. Kabla tujaingia katika uimbaji, basi nitaweza kumwalika msemaji wa kikundi hiki aweze kutupatia historia fupi ya kikundi hiki tangu kimeanza shughuli ya uimbaji mpaka sasa. Karibu
Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, kwa namna ya pekee nikukaribishe kuungana nasi katika kipindi hiki, na mbele yako ni kikundi cha The Advent Harmony Tanzania kinachopatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika College ya Education. Na kikundi hiki kilianza mnamo mwaka 2016 kikiwa na waimbaji wanne. Walipata njozi hii ya kuanzisha kikundi hiki na Mungu aliwawezesha walianza. Lakini ufanisi wake haukuwa mzuri sana kutokana na upungufu wa idadi ya watu, lakini na baadhi ya sauti. Lakini mnamo mwaka 2017 waimbaji waliongezeka na hivyo kufanikisha kutimiza malengo ambayo walikuwa nayo. Kwa hivyo kikundi kiliendelea na mwishoni mwaka 2017 walifanikiwa kufanya audio recording ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 8. Walifanya kazi hiyo na ilitolewa na kuanza kusambazwa. Lakini tunamshukuru Mungu pia mnamo mwaka 2019 kikundi hiki kilifanikiwa kufanya kazi nyingine ya pili ikiwa na nyimbo 4 ambazo zinatolewa moja moja mpaka sasa, na kushirikiana na studio hii ya SAVP tunashukuru vile ambavyo wameshirikiana nasi, wametuwezesha kwa kiasi kikubwa kuifanya kazi hiyo na kutuwezesha. Na mpaka sasa tunavyoongea kikundi hiki kina jumla ya waimbaji 11, ambapo tunao associate members au waimbaji shirikisho ambao hawapo chuoni, lakini kunapokuwa na matukio kama haya basi tunakutana na tunafanya kazi pamoja kama hivi.
sana. Tumeona kwamba utendaji kazi wenu tangu 2016 mpaka sasa 2020 kuna mengi sana ambayo mmewafanya, lakini nyie ni wanafunzi. Sasa mnaweza kutuambia kwamba ni changamoto gani kubwa ambazo mnakumbana nazo, ikiwa ni kifedha, lakini kwa namna fulani muda, ni kwa namna gani pia mnakumbana nazo, lakini pia mnatumia njia gani kuzitatua?
Asante. Kwa namna pekee sana tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini ndiye anayetuwezesha. Changamoto zipo kama ulivyosema, tunazo changamoto za kifedha, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka 2017 tulifanikiwa kupata mdhamini ambaye kwa kiasi kikubwa sana ametuwezesha kufanya kazi hizi ambazo tumefanya mpaka sasa. Lakini pia tunashukuru studio hii ya SAVP ambao tumeshirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana kuifanya kazi hii. Lakini pia changamoto nyingine ambazo tunakumbana nazo ni changamoto za muda, ukizingatia kwamba sisi ni wanafunzi. Kwa hivyo kuna wakati tunatakiwa kuwa darasani, tunatakiwa kufanya assignment na mambo mengine kama hayo. Lakini tunashukuru, kwanza tunashukuru mwimbaji mmoja mmoja kwa vile ambavyo tunajitoa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii, kwa sababu tunaamini kwamba ni wito ambao tumepewa na Mungu, na tunaamini kwamba kwa kufanya hivi tunawavuta watu wengine kwa Kristo. Kwa hivyo changamoto tunazo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunaweza kuzitatua.
Asante sana, na sifa na utukufu na shukrani zirudi kwake. Basi nikualike mpenzi mtazamaji ambao umeungana nasi kwa wakati huu. Kipindi hewani ni Let's Praise and Worship Together. Na tuko pamoja na The Advent Harmony Tanzania kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na wakati huu utaenda kusikiliza wimbo ambao unaenda kwa jina la Shukrani Zetu. Karibu.
Shukrani zetu na zifike mbinguni, kwenye kiti cha enzi uketipo Mungu. Ni baraka yako kila siku twaiona nuru yako, yaongoza njia zangu. Sifa heshima zifike mbinguni. Nitazitangaza Fadhili kwa upendo wako mkuu, unifia msalabani, wanipa tumaini. Ninayo amani milele. Nitazitangaza fadhili kwa upendo wako mkuu, unifia msalabani, wanipa tumaini. Ninayo amani milele. Shukrani zetu na zifike mbinguni, Muumbaji wa mbingu pia nayo nchi. Wanadamu tulisifu jina lako na tumsifu kwa nyimbo zetu na sifa, sifa heshima zifike mbinguni. Nitazitangaza fadhili kwa upendo wako mkuu, unifia msalabani, wanipa tumaini. Ninayo amani milele. Nitazitangaza fadhili kwa upendo wako mkuu, unifia msalabani, wanipa tumaini. Ninayo amani milele. Nitazitangaza fadhili kwa upendo wako mkuu, unifia msalabani, wanipa tumaini. Ninayo amani milele.
Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye umeungana nasi, na hao ni Advent Harmony Tanzania wanataka kutuambia shukrani zetu na zifike kwako. Katika Zaburi 66 mstari wa 3 naye anasema, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam italiimbia jina lako. Na tunaona kwa namna pekee sana ambavyo kikundi hiki kinafanya kazi ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Nirudi kwao waweze kutuambia ya kwamba sasa lengo kubwa ya kikundi hiki tangu 2016 mpaka 2020 sasa mwaka huu ni malengo gani ambayo wanayo, ni yapi ambayo wameyatimiza, lakini ni yapi ambayo bado hawajatimiza mpaka sasa. Karibu msemaji.
Nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania. Ukiangalia tangu kipindi kile cha 2017, 16 huko awali, tumekuwa na lengo kubwa hasa ni kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Maana tangu hapo awali Mungu alihitaji wanadamu tuweze kumtumikia kwa kumsifu, lakini pia kwa kumwabudu. Kwa hiyo sisi kama Advent tumechagua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tangu hapo awali tumekuwa na nyimbo kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukiziimba, lakini lengo hasa ni kumtukuza Mungu, lakini pia kuifanya kazi ya uinjilisti. Katika mafanikio tumeweza kufanikiwa kwa kiasi fulani ambacho tumeweza kufikia, kwani tangu kipindi hicho tumekuwa na nyimbo kadha wa kadha ambazo tulihitaji tuweze kuweka katika audio. Katika audio tumefanya hivyo kwa kiasi kadhaa kwa nyimbo kama 4-5 hivi, lakini pia tunatamani kwamba Mungu atuwezeshe katika mwaka huu utakaoanza tuweze kufanya recording za nyimbo mbalimbali ili kuendelea kuwafikia watu kadri Mungu anavyohitaji.
Na katika hayo tuna mipango kadha wa kadha. Jambo la kwanza, kuna nyimbo ambazo zimebakia kama nyimbo 3 hivi. Tunatamani mwaka unapoanza basi Mungu atusaidie kupitia studio hii, lakini pia kupitia wadhamini wetu, Mungu atuongoze ili kwamba tukaweze kutoa hizo nyimbo katika video, yani muonekano. Lakini pia tunatamani kwamba tuendelee kufahamika, yani tuweze kupita viwango vya mkoa, pia katika viwango vya kanda, lakini pia Tanzania nzima, kwa sababu kazi ya uinjilisti kupitia kazi ya uimbaji itatusaidia sana kumfahamu Mungu kwa watu wengine, lakini pia sisi wenyewe kukua kiroho na hata kiuchumi, kwa sababu hii kazi pia inahitaji hela kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunayo hayo na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwema, atatuongoza. Kwa hiyo tunaomba tu tuendelee kuombeana ili Mungu atufanikishe, na siku moja malengo yetu kufika katika viwango vya juu kama tunavyoona watu wengine wakionekana katika uwanja mkubwa hata nje, nchi za nje, nasi pia tunatamani tufike hivyo. Kwa hiyo tuendelee tukuombeana, naamini kwamba kupitia Mungu hakuna linaloshindikana.
Amina sana, na Mungu awabariki kwa malengo yenu hayo ambayo mmekwisha yatimiza, lakini ambayo bado mnasubiri. Na kwa wakati huu tutaenda kusikiliza nyimbo ambayo inaenda kwa jina ya Tunasubiri.
Tunasubiri siku ile Bwana atakaporudi kuwachukua wateule nao juu mbinguni. Shangwe kuu kwa washindi walioshinda yote ya dunia watapaa naye Mwokozi wakiimba kwa shangwe, watapaa naye Mwokozi wakiimba kwa shangwe.
Furaha na raha tutapata Bwana atakaporudi.
Akitufuta machozi baada ya tabu nyingi.
Tutaimba wimbo wa ushindi, sifa shukrani, tukimpa Yesu.
Atukuzwe Mwokozi wetu, hutufanya washindi wa dhambi. Atukuzwe Mwokozi wetu, hutufanya washindi wa dhambi.
Tutaimba wimbo wa ushindi, sifa shukrani, tukimpa Yesu.
Atukuzwe Mwokozi wetu, hutufanya washindi wa dhambi. Atukuzwe Mwokozi wetu, hutufanya washindi wa dhambi. Wateule watapaa naye juu mawinguni. Furaha kwa wale walioshinda dhambi. Tutaishi na Bwana wetu mwenye mji Yerusalemu. Usikose pale. Wateule watapaa naye juu mawinguni. Furaha kwa wale walioshinda dhambi. Tutaishi na Bwana wetu mwenye mji Yerusalemu. Usikose pale, usikose pale,
Usikose rafiki,
usikose pale,
twende kwake.
usikose pale.
Imani ya Unaendelea kubarikiwa sana na kikundi hiki cha The Advent Harmony Tanzania. Nadhani unasikia melody nzuri kabisa kutoka kwao, na kwa namna pekee hiyo wametuachia na wimbo unaosema tunasubiri. Na tukiangalia katika Zaburi 66 mstari wa 5 anasema, njooni yatazameni matendo ya Mungu hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Na natumaini ya kwamba ni mengi ambayo Mungu amewatendea The Advent Harmony Tanzania, na ndio maana mpaka leo wanaendelea kumsifu na kumshukuru yeye. Na kwa wakati huu basi nikukaribisha uendelee kusikiliza wimbo mwingine ambao unaenda kwa jina la Sabato. Karibu.
Ikumbuke Sabato na uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Itunze Sabato, kumbuka, ikumbuke Sabato, siku yenye mibaraka tele, tuiheshimu sote Sabato, tuiheshimu sote Sabato, Sabato. Hata wakipinga Sabato haitabadilika, hata kule mbinguni tutaabudu Sabato na Sabato, tutamwabudu Muumba wetu. Hivyo Sabato ni takatifu na itadumu. Ikumbuke Sabato, siku yenye mibaraka tele, tuiheshimu sote Sabato, tuiheshimu sote Sabato, Sabato. Ikumbuke Sabato, siku yenye mibaraka tele, tuiheshimu sote Sabato, tuiheshimu sote Sabato, Sabato.
Asante sana na imani ya kwamba umeendelea kubarikiwa sana na kipindi hiki cha Let's Praise and Worship Together. Na kwa siku hii ya leo tumekuwa tukisifu na kuabudu pamoja nao The Advent Harmony Tanzania, waimbaji ambao wanapatikana ndani ya chuo kikuu cha Dodoma. Kwa namna pekee sana kwa wakati huu niweze kumkaribisha msemaji wao atuambie kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawapata sasa, ikiwa ni katika mitandao ya kijamii, lakini pia location ni maeneo gani ambapo tunaweza tukawatafuta, lakini pia tukawapata kwa urahisi zaidi.
Na nashukuru kwa fursa hii tena na SAVP pamoja na kipindi cha Let's Pray and Worship Together. Na Advent Harmony wanapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tunamaanisha Instagram pamoja na mitandao mingine kama YouTube. Tunapatikana kwa The Advent Harmony TZ. The Advent Harmony TZ pote Instagram pamoja na YouTube.
Okay, asante sana. Na ikiwa kama kuna mtu anawahitaji basi kufanya pamoja nao kazi ya uimbaji, ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuwatafuta, ikiwa nambari za simu, lakini pia labda ni email ambayo mnayo kwa ajili ya kutext kinamna yote ile?
Na kwa moja kwa moja unaweza ukatupata kwa kanisa la UDOM East Coed. Tunapatikana UDOM na kwa moja kwa moja kupitia kanisa, na kwa sababu kikundi cha The Advent Harmony TZ kipo chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato UDOM East Coed. Kwa hiyo unaweza ukatupata moja kwa moja kanisani ama kwa namba za mawasiliano kwa kupitia viongozi wetu, ikiwa ni utaziona chini ya skrini yako zikiwa zinapita hapo.
Kikiwa kuna namba ya mwenyekiti, namba ya katibu, namba ya mhazini pamoja na wadhamini kwa ujumla, unaweza ukamfikia mtu yoyote ambaye unafikiri kwamba anaweza kawa msaada kwako. Lakini tupo Chuo Kikuu cha Dodoma na kanisa la Waadventista wa Sabato UDOM East Coed.
Asante sana na Mungu awabariki. Kuna kazi ambayo inakuja na nimeambiwa ni kazi ambayo inajulikana kwa jina la Njoni Tuimbe, na hivi karibuni tu basi itaachiwa, na kwa wakati huu basi tuweze kusikia beti moja tu ya wimbo huo, then tutakuja kukuaga mpenzi mtazamaji wetu wa SAVP Online TV.
Tuimbe pendo. 3, 2, go. Njoni tuimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana, sababu ya kafara yake, mimi nawe tupone. Machozi alitoa, ijapo sijalia, ni upendo wa agape aliotupa Baba. Atukuzwe wa mabwana milele na milele. Ni upendo wa agape aliotupa Baba. Atukuzwe wa mabwana milele na milele.
Asante sana, hao ni The Advent Harmony Tanzania na wimbo wao huo tu hivi karibuni watauachia. Basi nikualike tu kusogea karibu na akaunti yao ya The Advent Harmony TZ YouTube, basi unaweza ukaupata wimbo huu tu mara baada ya wao kuachia hewani. Lakini kualika tu wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV, subscribe channel yetu, comment, like na share video zetu, wengi waweze kubarikiwa na vipindi hivi. Natumaini ya kwamba umebarikiwa sana. Kama umebarikiwa, basi jaribu kuwabariki wengine kwa kushare video zetu. Mungu awabariki sana. Let's praise and worship together. Karibu katika wakati mwingine tuombe. Utukuzwe Mungu Baba uketie mahali pa asili juu mbinguni. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka tumehitimisha. Wabariki waimbaji hawa katika kazi yao ambao wanaitenda, waendelee kusifu na kukuabudu wewe Mungu wa kweli, Mungu uketie mahali pa juu mbinguni. Basi kwa wakati tunapoenda kuhitimisha, kuwa pamoja nao, lakini mbariki yule pia ambaye alikuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tulipohitimisha kipindi hiki. Ni katika Yesu Kristo tuliye hai, amen.